Naam, swali jingine muulizaji anasema, je, kuna hukumu gani kwa mwanamke ambaye hawezi kuhimili maumbile ya mumewe katika kukutana kindoa kutokana na maumivu makali anayoyapata? Je, anaweza kudai talaka katika hali hii? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa mwanamke anapata tabu sana wakati anafanya tendo la ndoa na mumewe kutokana na maumbile ya mumewe, basi kama maumivu hayo yanaweza kuvumilika, basi anatakiwa avumilie kadri ya uwezo wake, huenda baadaye yakaondoka yakawa hapana hayo matatizo. Lakini ikiwa ni maumivu makali kiasi ya kwamba hayavumiliki na jambo hili ni la kudumu, basi bila shaka hayo ni madhara, na katika sheria yetu madhara yanatakiwa yaondolewe. Yani mtu akikutwa na madhara, basi sheria inaamuru aondolewe madhara yasiyo yanaendelea kwake. Kwa hivyo ikiwa ni maumivu ambayo hayavumiliki na ni jambo la kudumu, basi naam, wanasema wenye ilmu, anayo haki mwanamke kudai talaka katika hali kama hiyo. Na bila shaka ikiwa mume hakutaka kumwacha, atakuwa nayo haki vile vile kupeleka yani kadhia yake mahakamani, kisha hakimu ndiye atakayeamua swala hili. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ikiwa ni maumivu ambayo yanaweza kuvumilika, anapaswa avumilie, kwa sababu huenda yakaondoka baadaye. Lakini kama hayavumiliki na ni ya kudumu, basi bila shaka atakuwa nayo haki, kwa sababu hayo ni madhara, wadhararu yuzalu, kama ilivyokuja katika kawaidi za fiqhi, kama madhara yanapasa yaondolewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waume kwamba wasiwaweke wake kwa ajili ya kuwadhuru, na ikiwa hiyo kweli ni dhara kwa wao au kwa mwanamke, basi anayo haki ya kudai talaka ikiwa ni jambo lisiloweza kuvumilika, kwa sababu vinginevyo hata huyo mume itakuwa haki yake haitoweza yani kupatikana kwa hali hiyo, kwa sababu wakati mwingine mwanamke atashindwa kumuitikia kwa ajili ya haja yake kutokana na maumivu yake, anaweza kupelekea kupata maradhi na akashindwa vile vile kupata hiyo haki yake. Kwa hivyo vile vile naye anatakiwa akadirie jambo hili. Kwa ujumla itakuwa kama haiwezi kuvumilika, ipo haki hiyo kama tulivyosema, vinginevyo inapendelewa avumilie, huenda ikawa ni mambo ya muda ya kupita. Wallahu a'lam.